Ni Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Mtazamaji wa Alute Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena nikukaribisha katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Uhuru, kurasa wa mbele nasema neema kwa wakulima. Mgombea wa urais CCM Dr. Samia aimiza usajili katika mfumo wa ruzuku ya mbegu na pembejeo, asema akichaguliwa serikali itaendelea kutoa ruzuku kwa wakulima wengi nchini, afunguka dhamira yake. Ikichaguliwa CCM ilani yake itatekelezwa. Wasira. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi, ilani ya mwaka 2025 2030 imezingatia amani na usalama. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ataka kodi tozo ndogo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mgombea urais AAF aonya ACT Wazalendo kuhusiana na fujo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Kiongozi afichua siri mikutano ya mgombea wa urais CCM kufurika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele nasema sekta ya kilimo itakuwa kwa 10%. Dr. Samia awataka wakulima nchini kujiandikisha kupata mbolea ruzuku. Profesa Kabudi aeleza Dr. Samia alivyoinua zao la pareto. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mgombea urais TLP aahidi kufuta mikopo ya elimu ya juu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Serikali kuwaondoa tembo 500 waliovamia makazi ya watu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema Samia atangaza neema ya kilimo, ajivunia uwezo wa ruzuku, aja na kitita maalum kwa uzazi. Tulia ataja sababu 10 CCM chaguliwe Mbeya. Nchimbi aimiza amani madini adimu. Nchimbi aimiza amani madini adimu kulindwa. Chauma kubadili mifumo ya kodi kupunguza VAT. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Miradi bwawa la Nyerere kivutio maonyesho ya biashara Afrika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 16. Neki ya ng'oa wapinzani wa Matiko Bulaya Kirigini mambo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Biashara Tanzania China yafikia trilioni 22. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe ukurasa mbele nasema fursa kwa wakulima. Rais Samia awaahidi neema mwezi huu. Dr. Nchimbi apokelewa na hoja matarajio ya SGR. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Mgombea wa jimbo la Kivule wakili Peter Madeleka, nia yangu kwa wana Kivule. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Polisi anasa magari yenye namba bandia SSH 2530. Wagombea walia anasa serikalini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Muhimbili yaanza kliniki ya afya ya akili kwa watumishi wake 4,000. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 8. Askofu Masasu, viongozi wa dini hembu tujitafakari. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Othman asema rekodi zinambeba urais Zanzibar. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele nasema uamuzi neki kwa wabunge madiwani ni vilio vicheko kwa mapingamizi. Habari picha ikimwonyesha Esther Matiko, Bulaya Nassari, wakiwepo katika picha hapa. Samia atangaza ujio wa kongani ya viwanda mkoani Mbeya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Jaji Nduguru kusikiliza kesi ya Lissu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6. Uchaguzi 2025 Nasiri shilingi kuimarika zaidi. TLP wa Ikulu wanafunzi wote usafiri bure. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema Dr. Samia apania kuing'arisha Mbeya, aja na mikakati kuongeza ajira kwa vijana, kuanzisha kongani ya viwanda, atoa ahadi kemkem yajayo yanapendeza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mgombea urais ACT Zanzibar kutunza amani na upendo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mgombea wa urais NLD ataja mambo matatu akiingia Ikulu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Dr. Nchimbi ahidi neema Isaka CCM ikishinda. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko amwakilisha Samia mazishi ya Askofu Shao. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele unasema kishindo kwa Dr. Nchimbi Kahama, awataka kumpa kura za ndiyo Dr. Samia, akishughulikia kero na changamoto mbalimbali za wananchi pamoja na kufungua fursa kemkem kwa Watanzania. NEMC yazindua kampeni ya usafi 2025, magari 15 yakamatwa kubadilisha namba ya SSH 2530. NEC yapiga chini rufaa sababu za ubunge yakubaliwa 4. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi taasisi za kifedha Dr. Mwinyi taasisi za kifedha ziwezeshe wajasiriamali. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Gazeti la Uelekeo ukurasa mbele unasema Dr. Samia agusa mioyo Mbeya, asema pembejeo za ruzuku zipo sana tu, tunaleta kiwanda cha madini hapa Shinyanga. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. Rais Samia ni shule ya viongozi wa Afrika, asema Profesa Kabudi. NEMC yazindua kampeni ya usafi 2025. Dr. Tulia apongeza marekebisho ya uchaguzi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele unasema Mbeya yazizima ugeni wa Samia. NEMC yaja na kampeni ya usafi wa mazingira. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. MDM yataja sababu ya watu kufanya siri magonjwa ya mifumo ya mkojo na uzazi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. TBS yatumia wiki ya ustawi wa jamii kuelimisha umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Oryx gesi yatoa mitungi 260 ya gesi kwa chama cha Scout. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Mtanzania leo ukurasa wa mbele unasema Rais Samia aibua shangwe Mbeya, pata mapokezi ya aina yake. NEMC yaja na kampeni kudhibiti taka ngumu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Oryx yatoa mitungi 260 ya gesi kwa chama cha Scout Tanzania. Hospitali ya MDM yaja na mwarobaini watoto wanaojikojolea kitandani, ni katika kambi maalum ya Septemba 8. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. TCU yapitisha wanafunzi 116,596 kujiunga na vyuo vikuu. Walimu aliyemfungia mnyororo mwanafunzi Arusha ashikiliwa na jeshi la polisi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
la Mtanzania Leo. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema hodi Njombe, Dr. Samia kutua leo kutoa mwelekeo ukuaji wa uchumi ikiwemo kilimo, wakulima wa parachichi mahindi wajiandaa kwa kero, ujenzi wa barabara za Njombe Makete wa kivutio kutoa hatima ya upanuzi wa barabara Njombe na Ruvuma. Mwenyekiti ahidi kukamilisha upanuzi wa barabara Tazama, ujenzi wa bandari kavu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Wasira, ilani ijayo ya 2025 2030, CCM kuinua uchumi jumuishi kwa Watanzania. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu, ikionyesha picha ya Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Mafuriko ya watu ni ishara ya uongozi wa Dr. Samia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele nasema Dr. Samia apania kuing'arisha Mbeya, ahidi kufungua barabara katika maeneo mbalimbali jijini hapo. Achochea shughuli za kibiashara, kuongeza ajira kwa vijana. Asema serikali yake itaendelea kuboresha sekta ya kilimo hususan zao la pareto ambalo limeonekana kuwa na manufaa makubwa kwa wakulima. Pia ataboresha huduma za kijamii, kukamilisha ujenzi wa barabara ikiwemo Mbalizi Mikwajuni, kujenga machinjio ya kisasa kwa maeneo ya Itengele. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. NEMC yaja na usafi wa kampeni. Dayo nichagueni nibadilishe mfumo wa elimu uwe ajira. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la habari Mwanahabari. TANAPA yaondoa tembo zaidi ya 500 katika mashamba ya wawekezaji Karagwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanahabari. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.